Kwa kipindi changu cha leo kuhusu tamathali za usemi katika lugha ya Kiswahili. Kuna tamathali za usemi kadha wa kadha katika lugha ya Kiswahili. Ya kwanza ni balagha. Balagha ni maswali yasiyohitaji jibu. Kwa mfano, mwandishi anaweza sema mbona sikufanya kazi vyema. Pili ni chuku. Chuku ni mbinu ya kutia chumvi. Kwa mfano, watu walikuwa wamejaa hadi hakuna mahali ya kutema mate. Tatu ni tashihisi au uaishaji. Tashihisi au uaishaji ni mbinu ya kupea vitu visivyo na uhai tabia ya vitu vilivyo na uhai. Kwa mfano, mawe ilicheka. Nne ni isitiara. Isitiara ni mbinu ya kulinganisha kitu moja kwa moja. Kwa mfano, yeye ni simba yenye maana mkali. Tano ni nahau. Nahau ni semi zenye vitenzi. Kwa mfano, kupiga moyo konde yenye maana kujituliza. Sita ni kinaya. Kinaya ni mbinu ambayo ni kinyume na matarajio. Kwa mfano, mwandishi anaweza sema mwalimu alimbaka mwanafunzi wake. Saba ni kisengerenyuma au mbinu rejeshi. Ni mbinu ya kuona mambo ya nyuma. Kwa mfano, nakumbuka nilivyoteseka kwa jela. Nane ni kisengerembele au utabiri. Kisengerembele au utabiri ni mbinu ya kuona mambo ya mbele. Kwa mfano, siku moja nitakuwa daktari. Tisa, tanakuzi au tanakuzi takriri. Ni mbinu ya kusisitiza ujumbe kwa kutumia kinyume au maneno yanayokanusha. Kwa mfano, bandika bandua. 10, misemo. Misemo ni semi zisizokuwa na vitenzi. Kwa mfano, mkono wa birika yenye maana uchoyo. 11 ni methali. Methali ni tungo fupi za kisanaa ambazo hutoa wosia kwa mafumbo. Kwa mfano, haraka haraka haina baraka, yenye maana kwamba mtu hafai kufanya jambo kwa haraka. 12, jazanda. Ni kulinganisha vitu moja kwa moja bila kutumia viunganishi. Kwa mfano, Ali alioa Kasuku yenye maana mwanamke ambaye ana maneno mengi. 13 ni sadfa. Sadfa ni mbinu ya kugongana kwa vitendo viwili vinavyohusiana kana kwamba vilikuwa vimepangwa. Kwa mfano, alikuwa na mawazo ya namna atakavyopata pesa. Rafiki yake anamtumia pesa. Tukio hiyo mbili imefanyika kwa wakati mmoja. 14 ni ritifaa. Ritifaa ni mbinu ya kuzungumza na mtu aliyekufa. Kwa mfano, mbona umeniacha nihangaike baba? Ulipokuwa hai nilikuwa na furaha tele. 15 ni takriri. Takriri ni mbinu ya kurudiarudia maneno. Kwa mfano, haraka haraka. 16 ni utoozi. Utoozi ni mbinu ya kuomba maneno kutoka kwa lugha nyingine. Kwa mfano, teknolojia imeombwa kutoka kwa lugha ya Kiingereza technology. 17 ni tanakali za sauti. Tanakali za sauti ni mbinu ya kuiga sauti au hali ya kitu. Kwa mfano, unaweza sema kwamba kitu ni nyeusi, hali yake ni nyeusi tititi au mtu ni mweusi tititi. 18 ni kejeli. Kejeli ni mbinu ya kutumia dharau. Kwa mfano, ebo afisa mkubwa lakini hana pesa. 19, kuchanganya ndimi.
Kuchanganya ndimi ni mbinu ya kutumia lugha zaidi ya moja. Kwa mfano, come mjinga wewe. 20 ni lakabu. Lakabu ni majina ya kupanga au majina yasiyo rasmi. Kwa mfano, mtu anaweza kuitwa jambazi lakini jina lake halisi ni Yusuf. 21 Majazi. Majazi ni mbinu ya kumpa mtu jina kulingana na mienendo yake. Kwa mfano, Bahati, kisa na maana akifanya jambo linafanikiwa. 22 ni uzungumzaji nafsi. Uzungumzaji nafsi ni mbinu ya mtu kujiongelesha bila kuhusisha mwingine. 23 ni taswira. Taswira ni mbinu ya uchoraji picha kwenye akili ya mtu. Kwa mfano, watu walikuwa wamejaa pomoni hadi hakuna kugeuka. Hapo anakuchorea kwamba watu walikuwa, kwa akili yako anakuacha ukijua kwamba watu walikuwa wengi. 24 ni tafsida. Tafsida ni mbinu ya kutumia maneno ya heshima. Kwa mfano, mja mzito badala ameambulia mimba. 25 ni unukuzi kutoka kwa Biblia au vitabu vitakatifu. Unukuzi wa Biblia au vitabu vitakatifu ni mbinu ya kutoa maneno kwenye vitabu vitakatifu. Kwa mfano, Korani au Biblia. 26 ni taharuki. Taharuki ni mbinu ya kutia msomaji motisha ya kutaka kujua kitakachojiri. 27 ni jonzi au ndoto. Jonzi au ndoto ni mbinu ya kutabiri jambo litakalofanyika. Kwa mfano, ninaona nikiwa mkimbiaji hodari. Asante kwa kutazama video yangu. Unaweza kusambaza kwa marafiki zako au pia unaweza acha maoni yako au subscribe. Asante.